Hii ni Meridian Sport ya Meridianbet Tanzania. Naitwa Pweza Samartin DJ, niko na Idi Nonga pamoja na Geoff Lea. Hapa tunazungumza habari zote za kimichezo, iwe kikapu, mpira wa miguu, ndondi na mingine kadhalika. Tembelea tovuti yetu ya www.meridianbet.co.tz. Moja kwa moja twende kwa Jeff tuongee kuhusu AFCON. Je, wakubwa inachowapitia? Je, ni game ya Afrika, timu zimeonekana zimepanda kiwango au wale wakubwa wamedrop, au mvuto wa mashindano wachezaji wakubwa wanaonekana hawajatolea macho? Jeff, kwa kuiangalia AFCON, timu kama Malawi imeenda kuingia kwenye ile pot ambayo inasemwa inaweza kaenda kama best loser, na ziko timu kama Sierra Leone zinawashangaza watu, zipo timu kama Zimbabwe mechi ya mwisho watu walitegemea wao ni kugawa point, wameenda kutoa sare na timu kama Guinea. Unaizungumziaje AFCON? Ubora wa timu, ni timu ndogo zimepanda au timu kubwa zimedrop?
Yeah, ukiangalia hii ni kawaida kwa AFCON kuwa na upset kwa maana ya timu ndogo kuifunga timu kubwa huwa mara nyingi inatokea. Kwa mfano kwa wale ambao wanakumbuka, tumewahi kushuhudia Zambia wakitoa ubingwa against all odds kwenye nusu finali, wanaitoa Ghana kwenye finali, wanaifunga Ivory Coast. Ni kawaida. Kwa hivyo tulichokiona kwa Malawi kuzifunga baadhi ya timu, ukiangalia Gabon pia upset waliokosa kwa Ghana. Kuna watu wanasahau labda kwamba Ghana kwenye michuano ya kombe la dunia majuzi tu walishindwa kuifunga Ethiopia, timu ambayo kwenye AFCON hii imekuwa one of the poorest teams. Walihitaji penalty ya hovyo kabisa kwenye mchezo wa mwisho dhidi ya South Africa kuingia kwenye hatua ya mwisho ya mtoano. Kwa hivyo wamekuwa sio timu bora kwa kiasi fulani, wanaweza wakawa na wachezaji wazuri hapa na pale, the Ayew brothers, kina Baba Rahman, lakini beyond that kuna wanakosa big personalities kama ambazo wamewahi kuwa nazo za kina Stephen Appiah, Asamoah Gyan, Kevin Prince Boateng, watu ambao walikuwa ni game changers, game deciders. Kwa hivyo wana kazi pia ya kufanya. Kocha wao pia amekuwa afanyi maamuzi sahihi kwenye hizi mechi na ni maamuzi ambayo yameigharimu timu kwa kiasi fulani. Kwa hivyo ukiangalia ni kitu ambacho sio cha ajabu kutokea. Labda Sierra Leone kumbania timu kama tulivyoona kwa Ivory Coast, hiyo ilikuwa ni maajabu kwa sababu ya aina ya timu yenyewe ambayo ni Sierra Leone, lakini watu wanachosahau ni kwamba hizi timu zinakuja zikiwa na wachezaji muhimu. Kwa mfano timu ya Sierra Leone ina mtu ambaye amefunga mabao zaidi ya 100 kwenye ligi ya Marekani, ya Kei Kamara. Ina mtu kama Steven Caulker, mtu ambaye ni product ya English Premier League. Ina mtu kama Kevin Wright, mzaliwa wa Uingereza. Kwa hivyo utaona kwamba ile reality kwamba kuna hii timu ambayo ni dhaifu kwa sababu labda ina home based players peke yake haipo, na ndio maana nchi kama Tanzania last time tulivyo qualify ulikuta kwamba tuli struggle hata sisi kwa sababu tulipoteza mechi zote, na ukiangalia sisi ni moja kati ya timu ambazo zilikuwa na wachezaji wachache sana wa kimataifa, labda wawili tu ambao wanacheza nje ya Tanzania, the rest walikuwa ni domestic players, kitu ambacho ukioni kwa Kenya, ukioni kwa Uganda and now kwa Comoros. Watu wanasahau kwamba tuliiona Madagascar ikiitoa Congo na kufuzu robo finali. Kwa hiyo what Madagascar did then inafanyika na Comoros sasa hivi. Kwa hivyo other than that utaona kwamba kuna timu ambazo zime maintain performance zao, timu kama Nigeria, timu kama Morocco, kwa hivyo Senegal wamekuwa underwhelming na you can understand jinsi ambavyo wanawakosa baadhi ya wachezaji wao kina Ismaila Sarr, Kalidou Koulibaly na Edouard Mendy ambaye amekuwa akikosekana kwenye mechi mbili za mwanzo. Lakini hopefully kwenye hatua ya mtoano labda mashindano yatakuwa mazuri zaidi. Lakini pia umeona jinsi ambavyo watu walikuwa wakilalamika kwamba hakuna magoli, eventually tumeona magoli yanafungwa. Kwa hivyo ni AFCON ambayo imekuwa ni nzuri.
AFCON ambayo imekuwa nzuri. Nonga, ukienda kuzungumza AFCON sasa hivi timu zipo zinazoongelewa sana. Ipo timu kama Cameroon, ipo timu kama Morocco zinaimbwa sana, zinaonekana kama hawa wanaweza kwenda kuchukua mataji. Ila kwenye hatua inayoenda ya mtoano uchezaji unakuwa tofauti, watu wahesabu point. Vipi, unatabiri nini? Je, kuna timu ambayo ya kawaida au timu ambayo haihitaji? Kwa sababu tunasema kawaida wote wanashindana kule, timu ambayo haihitaji kule ikafika hatua kubwa, yani kama ilivyo surprise watu Burkina Faso 2012, kinaweza ikatokea tena kumuona mtu nusu, tuachane na hapa robo 16 bora huko nusu, timu kubwa, timu ya kawaida ikafika kule juu.
Kwa on paper ama kwenye makaratasi inaweza ikawa sahihi kusema hivyo kwamba timu kubwa kama za Morocco, Senegal na mataifa mengine anaweza na pia anapewa nafasi kubwa ya kufanya vizuri, lakini kwangu mimi naamini hivyo katika hii michuano sitopata timu ambazo zinaweza zikatuletea mshangao kwa maana Ya mataifa ambayo mara nyingi hatuwazungumzi kama ya Zambia ambayo ilivyotokea ilivyochukua ubingwa. Kwa sasa hivi naamini mataifa ambayo wengi tunayataja labda kuwatoa Algeria, lakini mataifa kama ya Senegal, ya wa Morocco na mataifa mengine makubwa ambayo yapo Ivory Coast pia, kwangu mimi nafikiri our Giants inaweza tukawaona katika hatua hizi kubwa ama kufika mpaka hatua ya kuchukua ile kombe. Kwa timu hizi nyingine naamini katika michezo ya hatua ya makundi bado kuna excuse kama Ghana ambao wametoka dhidi ya Komoro. Kwangu mimi nilikuwa naamini kulikuwa kuna aina sehemu nyingine ya kujiuliza, utafungwa mchezo wa kwanza, una mechi ya pili, utapoteza mechi ya pili, una mechi ya mwisho ambayo utacheza. Lakini katika hatua za mtoano inachezwa mechi moja, endapo utakosa matokeo basi utatolewa katika michuano hiyo. Lakini kwa mimi naona hizi timu za Morocco na mataifa mengine haya makubwa, naona katika hatua inayofuata kwa uwezo wao mchezaji mmoja mmoja, pia kwa aina historia zao ambazo zipo, naona pia nawapa nafasi kubwa kufanya vizuri kwa kuwa katika hizi nafasi ama katika hii michezo wanakuwa wanajua jinsi ambavyo wanacheza tofauti na mataifa mengi ambayo labda yanaingia kwa mara ya kwanza kwenye hizi hatua, ama mataifa ambayo wachezaji wengi hawana uzoefu licha ya kufanya vizuri katika hatua hizi za mtoano. Kwa hiyo bado wanazipa nafasi timu kubwa kufanya vizuri kutokana na aina uzoefu pamoja na matokeo na historia zao kwenye michuano mikubwa ya AFCON.
Nonga bado anazipa nafasi timu kubwa kufanya vizuri kutokana na uzoefu na aina ya wachezaji wao kucheza hizi mashindano. Na mimi nakwambia kutokana na uzoefu niliokuwa nao ndani ya Meridianbet Tanzania, nakupa option rahisi kabisa ya kupata application yetu. Tembelea tovuti yetu www.meridianbet.co.tz.
Mimi ni mwana michezo. Nacheza, nawinda na nacheza ili nishinde. Naufahamu mchezo, nauendesha mchezo na zaidi ninaupenda mchezo. Nafahamu hatari zake, nafahamu raha ya ushindi, nafahamu ni wapi na vipi niokoe kilicho changu. Naifahamu Turbo Cash kutoka Meridianbet na ndiyo maana pesa yangu iko salama muda wote. Meridianbet, bashiri popote, wakati wowote.
Tumerejea hapa ilipo burudani na uchambuzi makini. Tunaelekea kwenye EPL. Godfather Ralf Rangnick anahangaika kuitengeneza squad ya Manchester United. Pia vijana wake wanaonekana pia hawajakaa vizuri kama Thomas Tuchel, bado unaona Chelsea ina struggle katika mechi 7 imepata matokeo katika mechi moja tu ya ushindi. Je, ni vipi? EPL ni ngumu kiasi hiko? Race ya top 4, West Ham wanaondoka pale, Arsenal wanapanda. Jeff Rangnick anaonekana alivyokuja, alionekana kama atakuja kuisaidia Manchester kusogea, ila bado ana struggle. Kikosi cha Manchester United au ni mbinu mpya ndani ya wachezaji wa Manchester United wanafanya adaptation? Unaionaje Manchester United ya Ralf inaweza compete kwenye top 4?
Uwezo wa kucompete kwenye top 4 upo. I mean, it's the same team ambayo ilimaliza nafasi ya pili msimu uliopita, even though kwa kiasi fulani labda walisaidiwa na baadhi ya mazingira ambayo yalidhoofisha timu zingine. Ukiangalia Liverpool na injuries walizokuwa nazo, Chelsea, lakini credit kwao kwa sababu ni kitu ambacho walikiachieve na hakuna sababu yoyote kwa nini wasikirudie, au at least kuonekana kwamba wanaweza kukaribia kukirudia hicho kitu for this season. Kwa muda mrefu mimi nimekuwa nikiwaambia mashabiki wa Man United kwamba hii ni timu ambayo tatizo sio kocha, kwa sababu it's the same David Moyes ambaye alifukuzwa na anafanya vizuri at West Ham sasa hivi. Sidhani kama yuko mchezaji yoyote pale West Ham au wako wachezaji wengi ambao wanaweza wakaonekana kama wanaweza wakaimprove Man United, but hey, Moyes anafanya kazi na timu hiyo hiyo. What does that tell you? It tells you kwamba matatizo yako sehemu zingine, kwa sababu all these managers ambao wamefeli at Man United, ukimuondoa Ole Gunnar Solskjaer, ni makocha wazuri, even Ralf Rangnick, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda, nafikiri unakumbuka issue ya Martial wiki iliyopita. Angalia malalamiko kuhusu Paul Pogba ambayo amekuwa nayo Rangnick. Kwa hivyo unapata picha kwamba Man United shida iliyoko ni kwamba wachezaji wameruhusiwa kucheza katika low standards ambazo sio standards za Man United kabisa.
United hii inayotafuta kuingia top 4 inaenda kukutana na West Ham ambayo nayo inasemwa kwa jinsi inavyocheza inaweza ikamaliza kwenye nafasi mojawapo ya michuano ya Ulaya. Wanaenda kupiga game hii weekend hii. Hii game unaiangaliaje kiufundi?
Ni mechi ambayo inaweza kwenda kokote. Tusisahau kwamba West Ham imeifunga Man United, wamewatoa kwenye kombe la Carabao this season. Kwa hivyo Man United nao wameshinda kwenye ligi against West Ham na hawakucheza vibaya sana, even though walihitaji dakika ya mwisho ambayo David De Gea alisave penalty. Kwa hivyo United hii ya Ralf Rangnick, at least watu wanaweza wakasema hawaoni improvement, lakini improvement mimi nimeiona, haifungwi kirahisi. Kuna mechi wamepoteza, yes, against Wolves, lakini beyond that hakuna mechi nyingine ambayo wameonekana wanapoteza au wanakaribia kupoteza, which is a positive. Kumbuka this is the same team ambayo imefungwa na Watford goli 4 tena. Kwa hivyo against West Ham, kama United wakifanya wajibu wao vizuri, they can beat West Ham. I mean, tumeona Arsenal inaifunga West Ham, Man United imeifunga Arsenal kwenye ligi. Kwa hivyo United wana uwezo wa kuifunga West Ham United kama wakiamua. Of course kuna injuries hapa na pale ambazo zimekuwepo hazijaisaidia timu, kumkosa Harry Maguire, kumkosa Ronaldo at some point. Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda you get a feeling kwamba wachezaji wataanza kurespond kwa mbinu za Ralf kwa jinsi wanavyozidi kukaa naye. Kwa hivyo ni mechi ambayo mimi naiweka 50-50 kwamba United wanaweza wakashinda, lakini kwa sababu wamekuwa so inconsistent, West Ham pia wanaweza wakashinda.
Kwa hiyo hii tunaweza kuwafuata United double chance.
Nafikiri bet ya msingi na ya uhakika inaweza kuwa magoli over 1.5 au magoli kwa pande zote, kwamba both teams to score. Lakini pia ile double chance ya kusimamisha mechi katikati kwamba yoyote anaweza kushinda nayo kirahisi tu inaweza kuwa option. Kwa hivyo hizo option tatu watu wetu wa Meridian waende nazo.
Option tatu, yoyote anaweza kushinda. Ukiingia kwenye website yetu unaweka tu kwenye option ya imeandikwa namba 12, anashinda yoyote. Unaferi wapi? Ashinde yoyote. Double chance, ashinde West Ham na Suluhu, utamfuata yeye na X. Ashinde Manchester United, utamfuata yeye na X. Kwa hiyo hapo ni urahisi tu, unaenda kupiga hela. Nonga, Chelsea, Tottenham. Tuchel anaonekana anahangaika sasa hivi. Mara anaenda kwenye 3-4-3, mara kuna muda anageuka 3-5-2, juzi majuzi na mechi nyingi unaona sasa hivi anaanza kuswitch, anaingia naye kwenye 4-2-2-2-2-2. Kwa hiyo unaona anahangaika kujitafuta Chelsea.
2-2 kama Ralf.
Chelsea wanakwama wapi?
Kuna fakta nyingi za kuzungumzia sehemu ambayo wanakwama Chelsea. Kwanza, aina selection ya mwalimu mwenyewe. Siku za hivi karibuni tuliaminishwa kwamba Romelu Lukaku ni mchezaji mzuri na aina matokeo ambayo walikuwa anayapata kupitia yeye, lakini bado kuna mabadiliko pia ya kikosi cha mara kwa mara. Mason Mount sio yule ambaye tumemfahamu siku za hivi karibuni. Pia Kai Havertz huyu ambaye alianza msimu vizuri, taratibu anaanza kurudi kule ambapo tumemzoea. Pia aina ya matokeo ambayo Chelsea
Wapo pia wanasema Kai msimu ulioisha ni backup ya kikosi ilimbeba kwa sababu namba zake ilikuwa 9 sana.
ya kikosi Na pia Pweza, kitu ambacho nafikiri unakifahamu, Chelsea sehemu ambayo mara nyingi wanapata matokeo kwa idadi kubwa mabao ambao wanafungwa ni eneo la ulinzi, karibia mabao zaidi ya 15. Hawa kina Antonio Rudiger, hawa kina Thiago wamekuwa ni sehemu ambayo wanawapa matokeo Chelsea, na pia ilikuwa inatoa maswali kwa watu wengi. Wanasema eneo la mwisho wale kina Lukaku, kina Timo Werner wana kazi gani kwenye timu, kwamba kama timu mabeki ama walinzi ndio wanakupa matokeo, na mwisho wa siku kuna jukumu mama la walinzi ambao wanapata matokeo, japo ni modern football kwamba watu wote wanacheza mpira na matokeo wanapata katika huu mchanganyiko. Na sasa hivi jukumu mama sasa limebaki kwa kina Lukaku pamoja na kina Timo. Hao wengine ambao wamebaki kwa kina Rudiger wana jukumu pia zaidi la kuzuia, kwa sababu sio mara zote utacheza aina ya timu ambazo mara nyingi zitakuruhusu zikae nyuma uzishambulie. Tumeona kwenye mchezo wa siku za hivi karibuni ambao wamecheza dhidi ya Brighton, tuliona mchezo ambao wamecheza dhidi ya Manchester City, pia aina ya timu ambazo walimu wanaingia nazo. Kwa hiyo question mark inakuja hapo, sehemu la ushambuliaji la mwalimu na aina ya mifumo ambayo ameanza nayo Pweza ambayo inabadilika mara kwa mara ambayo anaingia nayo Thomas Tuchel, pia inaleta maswali mengi. Kwa hiyo ni mchezo mgumu, na ukizingatia katika mchezo wa nusu fainali wa kombe la Carabao, Chelsea hawa ndo walimfunga nje ndani Spurs. Kwa hiyo Antonio Conte mimi naamini katika mchezo huu ambao anakucheza na Chelsea, naona ni sehemu yeye ya kujiuliza na kuweza kupata matokeo kutokana na aina ya ligi ambayo tayari ameizoea, pia na aina ya matokeo ambayo Chelsea siku za hivi karibuni wanayapata ukilinganisha na Spurs ambayo matokeo wanayapata. Kwa ni mchezo mgumu, na naona inawezekana Spurs akatufikirisha kwa aina nyingine ambayo wengi tunaifikiria kuhusiana na Chelsea.
Kwa hiyo hii game tunaisimamisha wapi Nonga?
Hii mechi kwangu mimi kwa aina ya matokeo inawezekana watu wakanishangaa, ila nampa Spurs. Anaweza kupata matokeo.
Spurs anaweza akapata matokeo kwa kauli ya Idi Nonga, anasema anampa Spurs. Na mimi nataka nikupe wewe connection kupitia nyota 149 nyota 10 leli bila kutuuliza kama ni sisi au sio sisi. Kwa connection hiyo ni sisi Meridianbet.